Hali ya kisiasa inaendelea kutokota nchini kati ya chama cha Jubilee na wenzao wa upinzani CORD kuhusu mfumo wa kutumia kuendesha uchaguzi mkuu ujao wa 2017 mwezi wa Agosti. Baada ya vuta ni kuvute kati ya pande hizo mbili, bunge la kitaifa kwenye kikao maalum kilichoandaliwa mapema leo kilipitisha sheria tata ya mageuzi ya sheria kuhusu uchaguzi, ambapo chama cha Jubilee kilipendekeza kuwepo kwa mfumo wa zamani wa kupiga kura endapo mfumo wa kidijitali utafeli, kauli iliyokataliwa na upande wa CORD. Ni mabadiliko ambayo imepingwa vikali na wabunge wa upinzani ambao waliondoka bungeni wakati wa mjadala wa kuirekebisha sheria hiyo baada ya kudai kuwa wabunge wa serikali walikuwa wamejihami kwa silaha hatari na walilenga kuwadhuru.
We saw today the Speaker of the National Assembly being escorted by armed police in the procession to the chamber. It has never happened anywhere in any civilized democracy. It has never happened anywhere in the Commonwealth to which we belong. The processional way was lined up by armed men and women ready for combat.
Ni mabadiliko ambayo imepingwa vikali na wabunge wa upinzani ambao waliondoka bungeni wakati wa mjadala wa kuirekebisha sheria hiyo baada ya kudai kuwa wabunge wa serikali walikuwa wamejihami kwa silaha hatari na walilenga kuwadhuru.
Jamaa wamezoea kuiba kura kupitia kwa ile manual voter identification. Wanazoea kufufusha wafu na kuwafanya wale wafu wapige kura, kisha baadaye warudi kwa makaburi yao. Hayo ndio sisi tumekataa mara hii. Kama wanataka kuendelea kama Bwana Kabila kule DRC, waendelee. Lakini kama itakuwa ni uchaguzi, itakuwa ni uchaguzi ambaye hakutakuwa na wizi.
Kulingana na kinara mkuu wa muungano huo Raila Odinga, ni kuwa Jubilee inapendekeza mfumo wa zamani ili kuwawezesha kuiba kura kwenye uchaguzi huo.
Well, we have taken the invitation and we have agreed that in the light of what has happened, the high level of impunity demonstrated in Parliament, we have no option but to take the invitation by Jubilee to go back to the streets for a very peaceful, decisive mass action.
Kulingana na kinara mwenza wa CORD Moses Wetangula, ni kuwa serikali ya Jubilee imekiuka sheria kwa kupitisha mswada huo.
Ongea juu ya Okoa Kenya. Sasa ndio wakati wa Okoa Kenya. Ndio wakati huo tunataka kuita Wakenya wote wajitokeze kwa ukombozi wa mwisho Okoa Kenya ambayo itaanza tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka ujao. Hayo ndio matamshi yetu siku ya leo. Asanteni.
Viongozi hao wa upinzani walighadhabishwa na jinsi serikali ya Jubilee inavyogandamiza katiba. Kulingana na Kalonzo Musyoka kuwa Jubilee itayumbisha taifa la Kenya kwa uongozi wao mbaya.
And we know this is the last hurdle that Kenyans must overcome in order to make sure that this country will join the ranks of decent democracies. A country like India, and I was there the other day, a billion people almost come out to vote. And they use these biometric voter identification devices. We do not understand why anybody who thinks they are popular would feel afraid.
Alisema kuwa hatua yao kwa sasa ni kuwarai wananchi kwenye maandamano.
Unlawful, unconstitutional, divisive, and dangerous amendments to a law that we negotiated and had a bipartisan approach to make elections in this country better, fair, transparent, and to be devoid of being an ignition for conflict.
Kinara mkuu wa muungano huo Raila Odinga ni kuwa serikali ya Jubilee inatumia mabavu kurekebisha sheria. Upinzani umesema kuwa utahakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka 2017 hautafanyika. Mabadiliko hayo yataiwezesha tume ya uchaguzi kutumia njia ya kawaida kuwatambua wapiga kura na kuwasilisha matokeo ya urais ikiwa mfumo wa teknolojia hautawezekana. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.